Kwanza niseme kama nilivyokwisha sema toka awali ni kwamba tumepokea msiba huu kwa kweli kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ukiangalia historia ya maisha ya binti huyu, ni binti ambaye alikuwa anajituma, ni binti ambaye alikuwa anajitambua, na ni binti ambaye alikuwa anaona elimu kwake ndio mkombozi. Kwa hiyo hata familia, kila mtu anapomzungumzia anazungumzia namna ambavyo alikuwa anajipambania katika kupata elimu. Lakini kifo chake kimetokea kama ambavyo kimetokea. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Leo tumempumzisha, tumemweka katika nyumba yake ya milele. Naamini Mwenyezi Mungu atampokea na atampumzisha kwa amani. Kwa hiyo wito wangu kwa wale waliobaki ni waombe kwamba kifo hiki cha ndugu yetu Akwilina kisitugawe Watanzania. Watanzania tuendelee kuwa na umoja wetu, na ukiangalia kuna watu wengine wamezungumza kwamba kuna mtu alipanga amuue huyu Akwilina. Sasa mimi nashindwa kujua huyo mtu alikuwa anajua kwamba Akwilina alikuwa amemwambia kwamba atapanda daladala saa hiyo, alikuwa amemwambia siti atakayokalia. Kwa hiyo kwa kweli matamko mengine yanayosemwa si matamko mazuri, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea, na ndio maana ili kufahamu kwamba chimbuko la hili swala, Mheshimiwa Rais tayari amekwisha agiza uchunguzi. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania, tuache vyombo vifanye kazi yake, na mimi rai yangu kwa vyombo ambavyo nimekuwa nikitoa, waharakishe huo uchunguzi, kwa sababu kila mtu anapenda kujua kwamba ilikuwaje mpaka hayo mauti yakamkuta huyu binti yetu ambaye tumempumzisha hapa katika nyumba yake ya milele leo.
Tanzania wamependa sana kauli yako kwamba utamsaidia mdogo wake na Akwilina, lakini labda kwa sana tujue utamsaidia kwa maana tu ya kumlipia masomo au pengine kwa maana ya kumchukua na kuweza kuishi naye katika maeneo labda nyumbani.
Huyu binti mdogo wake Akwilina ana wazazi, kwa hiyo hakuna sababu ya kumtenganisha na wazazi wake. Lakini kinachoonekana kama ulivyoona hata katika hali ya familia, uwezo wa wazazi kugharamia unakuwa ni mdogo, na ndio maana katika kulia yule binti mimi nimemsikia akiwa anasema kwamba dada alikuwa ananisaidia, dada alikuwa ananisaidia, na baadaye nikaongea naye anasema kwamba kaka yake alikuwa anamchangia, lakini baada ya Akwilina kwanza kupata mkopo kutoka bodi ya mikopo alikuwa pia na yeye anachangia mahitaji yake. Hiyo kauli ndio imenigusa, nikaona kwamba basi kama ni swala la kumwezesha, kwa sababu sasa hivi kwanza elimu ya sekondari ni elimu bila malipo. Ina maana alikuwa anamwezesha masuala ya madaftari, masuala labda ya viandikia, kwa hiyo na uniform. Kwa hiyo hizo ndio gharama ambazo nitamwezesha ili aweze kusoma kwa amani, na tutaangalia uwezekano wa kumtoa, kwa sababu ameniambia shule yake iko kama kilomita 3.5 kutoka hapa nyumbani, anatembea na kurudi. Kwa hiyo nitamtafutia shule ya bweni ili aweze kusoma kwa kutulia, akiwa bwenini nyumbani anakuja kuangalia, lakini sitamtenganisha na familia yake.
Ni Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, akizungumza nasi muda mfupi baada ya kumalizika kwa mazishi ya marehemu Akwilina. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, na mimi nakushukuru pia, asante.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.